Wanawake ni mashetani sana Polo. Mimi na wewe leo hii tunagombana kisa mwanamke.
Wewe unahisi umeendeta hapa kufanya nini? Sikuna hilo kapu au?
Sasa kapu si alipo.
Basi kama alipo mimi naondoka.
Ah, we.
Niache.
Na.
Wewe ni nani huko nyumbani kwetu?
Haya, hilo kapu lipo wapi hapa?
Mimi kapu nililificha hapa nililificha. Kapu nililificha hapa. Kweli tena.
Yaani nilijua tu, nilijua hakuna kapu wala chochote. Yaani kunileta huku kote kapu walipo.
Pecha. Pecha. Ndugu yangu, mimi nimekuja kuomba msamaha kwa yale yote ambayo yametokea, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Alafu kitu ambacho tunagombania ni cha ujinga sana, mwanamke. Mimi ndugu yangu nimekufuata ili tusolve hili tatizo liishi. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Umenisaidia vitu vingi, nimekusaidia vitu vingi. Hatuwezi tukagombana kisa mwanamke kaka. Kwa please, nilikuwa nakuomba unisamehe sana ndugu yangu. Ni ubinadamu tu nilipitiwa.
Sikiliza nikwambie. Au umekuja umelichukua?
Hivyo unajielewa vizuri? Unaona mimi mjinga eh? Haya, hilo kapu lipo wapi? Lipo wapi hilo kapu?
Sasa ili kapu hili, ila mimi nitalitafuta tena iliko. Ila mimi nitalipata kwa.
Aya sawa, utalipata. Kipindi unanitoa huko unanileta hapa.
Mimi nilificha hapa, haki ya Mungu Zipe. Mimi kapu nilificha hapa.
Kwa hiyo limeyayuka hilo kapu.
Hata mimi mwenyewe ndo nashangaa. Eh? Kwa tunafanyaje Zipe eh? Hmm?
Tunafanyaje kuhusu nini? Kapu kama alipo basi mimi naondoka zangu.
We, uende zako. Uende zako wapi? Eh? Yaani mimi kuhangaika kote huku, mimi hapa leo lazima nitoke na kitu leo. Hapa leo lazima niwe gaidi. Ile sura yangu ya mama yangu, sura nzuri leo ya Scorpio na leo niioneshe hapa. La sivyo hapa. Sikiliza man. Wewe hapo unanipa kidogo ile nichangamshe damu afu ndo fresh. Ah.
Mbona umechanganyikiwa eh? Nikupatie nini hapo? Nikupatie nini nakuuliza?
Kwani huku sisi tumekuja kuimba kwaya? Ah, basi tuimba haya, tuimbe kwaya. Tuimbe kwaya.
Wewe unahisi umeendeta hapa kufanya nini? Sikuna hilo kapu au?
Sasa kapu si alipo. Kwa ah, we.
Basi kama alipo mimi naondoka. Niache.
Na. Tulia.
Sitaki, sitaki, niache, niache.
Utaki, tulia nikuonesha action.
Mimi sitaki bwana, niache. Ah, niache, mimi sitaki.
Najua hujafurahishwa na hicho kitendo, lakini samehe 7 mara 70 kaka. Nipo hapa mbele yako kukuomba radhi. Nakuomba unisamehe bro.
Polo, mimi niseme tu hapo, wajua ushalijua kosa lako, haina shida Polo. Najua shetani alikupitia, sio wewe Polo. Kwa leo ulikuwa naye na vikufahamu mimi, huwezi kunifanyia kitu kama kile Polo. Ujue Polo, hata mwenyewe nikikaaga nafikiria wanawake ni mashetani sana Polo. Mimi na wewe leo hii tunagombana kisa mwanamke. Yaani tunakosana undugu wetu kisa ni mwanamke, na ni kisichana cha kazi Polo. Ni wapo tu wanawake, ni wapo na ataendelea kuwepo siku zote mpaka mwisho wa dunia. Ni kama maua tu yameumbwa hapa duniani wanawake, kila siku chanua.
Niache.
Wewe. Hey.
Wewe umetokea wapi? Umetumwa nini wewe?
Jitu. Zipe. Mnafanya nini polini huku?
Babu unafiki au umefuata nini huko? Wewe mbona unapenda kuniingilia ingilia kwenye mambo yangu wewe? Tumefuata nini vipi eh? Tumefuata nini? Basi tumekuja kurusha vocha huko eh? Wewe vipi?
Ina maana tayari mmeshakuwa wapenzi,
Wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu nini? Eh? Angalia ushananiliwa. Babu, wewe. Mbona unapenda kuingia kwenye mambo ya watu wewe? Mimi naliwa hapa eh? Mimi nilikuwa na kipengele changu hapa, mimi nilikuwa nakimalizia hapa chap chapu eh? Mbuzi kafia kwa muuza supu.
au sio?
Ah.
Jitu, kwa nini unamdhalilisha mwanamke huyu? Hmm? Umeshindwa kuandaa mazingira yaliyo bomba ukamweka mwanamke huyu? Hmm?
Unachokisema ni kweli pia. Nashukuru sana ndugu yangu, kwani sikutegemea kwamba itakuwa rahisi. Umeelewa? Naomba sana unisamehe. Na ninakuahidi haitakuja kujirudia tena mwanangu.
Mimi nimekuelewa Polo, damu yangu. Kupitia hili swala limeisha kabisa, ondoa shaka. Mimi nimekusamehe kwa moyo mweupe, yaani moyo mweupe kabisa, kwa sababu mimi najua mimi ndo jeshi lako, umeona, mimi ndo kila kitu.
Kwa sababu bila mimi wewe huwezi kwenda, na mimi bila wewe siwezi kwenda. Tunaishi kwa kutegemeana. Nikutii, nikutii, ukijumlisha tunatiana.
Matusi hayo.
Umeona? Kwa hiyo mimi najua damu yangu wewe, mimi ndo jeshi lako, komando yako. Vita nyingi nakusaidia. Umeelewa? Kumlazi, tuachane nayo, tugange ajayo Pelo.
Mikwale mwanangu. Mimi mwanzo nina kichupa cha miaka 2, alafu goma unaniharibia hivi hivi linaondoka vile mikwale haya wewe, au unataka unipe wewe au unataka unipe wewe? Eh? Hizo tamaa babu, angalia sehemu za kuingia. Wewe umechungulia umeona ondoka. Sasa unakuja kuniharibia mimi ndo inakuwaje haya eh? Mimi upwilu mimi hapa ndo inakuwaje eh?
Sasa hapo unaongea unanilalamikia. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi nilikuwa zangu kama unajua shughuli zangu. Nikawa nimeishiwa material kilingeni. Sasa nikasema ngoja niende polini kutafuta nini? Yaani ni kama bahati nimemuokoa binti yule. Sasa angalia unamweka kabisa maeneo haya machafu, kuna minani mimiba miba hii unamweka. Unaona? Sasa nimekuja sasa nachimba ile nasikia kelele kelele, kasa hebu nikaone hicho kinachosababisha mtu anapiga kelele mapolini. Ndio nakuja nakuta hali kweli jitu wewe kumfanyia hivyo.
Babu, yani wewe sikiliza nikwambie bwana, unajua upwilu vizuri wewe. Mimi upwilu unajua vizuri eh? Mimi muda wote nyumbani nakaa na hasira muda wote eh? Mimi nazidi kuisha alafu mimi nimepata fursa hii hapa, nilikuwa nakinyoosha kijitu hapa, unakuja unatokea nenda zako bwana huko.
Dunia imeisha. Sawa, Mkurungu alishamruhusu. Sasa kama alishamruhusu, iweje amlete polini huku? Sangempeleka sana kwake yule. Au huyu mtu alikuwa analazimisha ndoa?
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwa kuwa yameisha, mimi nilikuwa nakuomba twende hata nyumbani kwa sababu na muda mrefu hujafika nyumbani pale. Tukapata hata chakula cha pamoja.
Pitia hilo ndugu yangu Polo, usiwaze. Tunaanza kwenda.
Hapo jioni nyumbani wamepika nini? Vitu ambavyo navipenda.
We.
Mandondo.
Vipi tena, mbona leo furaha?
Wacha, haina kifani ndugu yangu.
Furaha gani tena?
Kapu limerudi, liko ndani.
Kapu limerudi? Limerudi vipi? Mbona sikuelewi? Na uliniambia limeibiwa.
Ndio nakwambia nenda ndani ukalione kitu. Umeona?
Wewe mama kweli kiboko. Haya, kapu hilo umelipata wapi?
Usitake kuuliza kwamba nimelipata wapi wala nini. Mradi kapu letu limerudi, mambo yetu yatakuwa safi, haina shida kujua chochote. Ila aliyelichukua hili kapu aliloliiba namjua. Na hatoki mbali, anatoka hapa anarudi.
Wewe.
Niambie basi atakuwa nani?
Nimekwambia tu wewe tu ni mkubwa una akili. Kwa kwambia anatoka hapa na hapa, sio wa mbali, hapa hapa karibu tu. Tuko naye, unakula naye, unacheka naye.
Ila umefanya kazi kubwa. Cha kushukuru tu kapu limerudi, kila kitu kitaenda sawa.
Sio unanijua mimi tena.
Maana nilimisi na siku nyingi sijafanya kazi za usiku.
Umeona
Hey, yaani mwaka huu utanitambua.
eh? Acha. Haya.
Kazi.
Bo, hebu beba. Urudishe ndani usije akalichukua tena. Masa.
Ulikuwa na hofu.
Usije kaenda kalibeba tena. Maana nilichoka na kulia. Nashukuru Mungu. Kapu letu limerudi.
Wewe ni nani huko nyumbani kwetu?
Niliongea na baba, alisema kwamba anataka msichana wa kazi. Hivyo basi nipo hapa kwa ajili ya kazi.
Na mbona sina taarifa na ujio wako?
Labda kwa upande wako, ila baba ana taarifa za ujio wangu.
Oh.
Ila Polo, mimi nikwambie kitu. Usimjaji sana. Wewe si unaelewa. Sasa hataki usumbufu mundani. Kila siku anapika. Mara kibao namtukana Faza. Kwa ajili ya naunga nafanyaje? Kwa saizi angalau kidogo Mimi na imani au Faza kaninani tayari. Kanitunuku nini Faza? Si unajua kurupushani yetu ilikuwa ndani. Ah, Faza ana huruma. We.
Punguza utaila basi.